Ni afisa utumishi wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Tuko hapa Morogoro kwa muda wa siku 5 ambapo tulikuwa na mafunzo ya mambo ya hifadhi ya jamii, na mafunzo haya yalianza Jumatatu mpaka leo ndio Ijumaa tunamalizia. Labda ningependa kutoa background kidogo ya mfuko na kwa nini tumefika hapa leo. Mwaka 2018 serikali iliunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ilikuwa ni mifuko minne ikafomu mfuko mmoja. Na mifuko iliyounganishwa ilikuwa ni GPF, LAPF, PSPF na PPF. Kwa hiyo ikaunga mfuko ukawa mmoja, ukaitwa ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Lengo baada ya kuungana, kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye taasisi ambazo tumetofautiana kidogo kwenye culture na nini, japokuwa huduma na biashara ilikuwa ni ile moja, kwamba ni service, kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa watumishi, lakini culture, tamaduni na kila kitu, procedures za kazi ilikuwa tofauti. Kwa hiyo tukapita kwenye stage tofauti tofauti, lakini tukafikia kwamba lazima tu train sasa watu tuweze kuwa na wamoja, tuweze kuwa na lengo moja la kutoa huduma zilizo bora zaidi, lakini kwa kutumia watumishi ambao wako well equipped with knowledge. Kwa hiyo mafunzo ni dhana moja ambayo tunaitumia kama mfuko kuweza kuhakikisha tuna wafanyakazi ambao wako competent katika swala zima la kuwahudumia wateja, kwa sababu kazi yetu kubwa pale ni kuhudumia wateja ambao tunadili na mafao, tunahudumia wateja. Kwa hiyo kwa nini mfuko umetoa haya mafunzo? Mfuko umetoa mafunzo haya ni kuleta common understanding kwamba at least kila mtu anayefanya kazi kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii lazima ajue nini maana ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mafunzo yenyewe yalikuwa yanahusiana na issue nzima ya hifadhi ya jamii pamoja na utoaji wa huduma kwa wateja. Kwa hiyo mafunzo haya tunayatoa kuwa na common understanding ya business ambayo tunaifanya, kwa sababu biashara yetu kubwa ni kuishi mafao. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kufanya mafunzo haya. Na walengwa ni nani? Walengwa wa mafunzo haya? Walengwa wa mafunzo haya ni watumishi wote wa mfuko wa hifadhi ya jamii, japokuwa core business yetu ni iko kwenye kurugenzi ya operations, lakini mfuko ukaona ni vema kila mtumishi aweze kujua mambo yanayoendelea katika hifadhi ya jamii, social security. Kwa hiyo walio attend mafunzo haya ni watumishi wote wa mfuko wa hifadhi ya jamii, sio wote, ni wachache ambao wametoka katika kila idara. Kwa hiyo humu utakuta kuna watu wa investment, utakuta kuna watu wa HR, utakuta kuna watu wa ambao ni core business yenyewe wa operations, ambao kuna watu wa compliance, kuna records, kuna watu wa benefits, kuna watu wa customer care, wote wako hapo. Utakuta kuna watu wa procurement, risk, yani imechukua idara zote, watu wachache wachache ili kusudi kuweza kuhudhuria mafunzo. Kwa hiyo lengo ni moja kwamba lazima kila mtu awe na knowledge ya biashara anayoifanya. Kwa sababu sisi sio mtu wa core business tu ndo anahudumia wateja, hapana. Wateja wanahudumiwa na watumishi wote, kwa sababu unaweza ukawa huko ofisini unapigiwa na simu na mtu yuko Katavi hajui hata unafanya kazi za investment, anajua kwenye mfuko. Kwa hiyo lazima at least uweze kujua jinsi ya kumjibu yule mteja na biashara, yani reason existence yako ambayo ni social security, lazima tuijue. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa lengo kubwa la watu kuattend, watumishi kuattend mafunzo haya, na pia ni watu gani waliohudhuria haya mafunzo. Sisi kama mfuko bado tunaendelea ku make sure kwamba ukiangalia moja ya core business zetu ni professionalism, kwamba lazima tuwe na workforce ambayo inaweza kufanya kazi, inaweza kuhudumia wateja, ni wabunifu, wako na integrity pia. Kwa hiyo hivyo vitu vyote unavipata kupitia mafunzo na ambayo ndo tumekuwa tukitoa ili kusudi ku make sure watumishi wanahudumia wateja wetu kwa weledi wa hali ya juu.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhima, watu waliohudhuria mafunzo pamoja na ni kwa nini tunaendelea kuendelea kutoa mafunzo. Na haya mafunzo tutaendelea kuyatoa kwa sababu hawajahudhuria watumishi wote wa mfuko, wamehudhuria watumishi wachache kulingana na bajeti ambayo tuko nayo kwa mwaka huu, lakini tutaendelea kuyatoa mafunzo haya kuweza kuhakikisha watumishi wanakuwa na knowledge kubwa zaidi kwenye issue nzima ya social security.
Na mafunzo hayo mmefanya mkoa gani na ukumbi gani?
Haya mafunzo yamefanyika Morogoro na ukumbi ni Edema. Na mafunzo haya yamefanyika katika bachi mbili tofauti, ambao kila bachi ilikuwa ina at least watu 20 na kitu 30 hivi. Na bachi ya kwanza ilianza, ilikuwa ni Jumatatu iliyopita, ilikuwa tarehe
30.
31 mpaka tarehe 4. Alafu hii sasa tumeanza Jumatatu, na wiki
Ila wiki iliyopita. Mpaka leo wiki mbili, angalau wiki mbili.
ya wiki mbili mfululizo.
Na yamefunguliwa na nani labda?
Haya mafunzo kwa niaba ya uongozi wa mfuko nimeyafungua mimi kama afisa utumishi ya
Asante sana.
karibu.